Moja ya vitu ambavyo pengine vimewashangaza wengi na vinaendelea kuwashangaza wengi ni mapinduzi makubwa ya maisha ya Pierre, aka Bwana Konki Liquid.
Yes.
Nadhani wanasema kwamba bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi, ama kuna msemo unasema kwamba unaweza ukalala maskini na kuamka tajiri.
Tajiri.
Haya ndo maisha ambayo Pierre pengine amemkuta, ama wanasema dodo limemwangukia kwenye mnazi, yani juu ya mnazi, mnazi umeangusha dodo.
Yeah.
Pierre amebadilisha maisha yake kutokana tu na sifa yake ya kunywa pombe ama sifa ya ulevi, gambe.
Gambe, ulevi wa taifa.
Sasa hivi tumeona so mbali tu na kuishi maisha, lakini anaishi zaidi ya maisha. Pierre anapata deals, ndo hizo endorsements, ndio bwana.
Yeah.
Amefanya media tour, tumeona ametoka Bongo kaenda mikoani huko kuzindua mahoteli manini, lakini kavuka mpaka boda akaenda Kenya kafanya media tour, akahojiwa na vituo vingi mbalimbali vya radio pale Kenya.
Yes. Radio, yeah.
Umeona?
Yes.
Sasa unaweza ukafikiria Pierre kwamba huu tabia yake ya kuonyesha kwamba ni mlevi na vitu kama hivyo ndio hii imepelekea maisha yake na kuna kumpa madili haya yote ambayo anayo sasa hivi.
Yeah. Imempa madil.
Esco, tuanzie hapo kwanza.
Tumezoea kuona kwamba ulevi umekuwa ukizungumzwa tofauti kidogo. Pombe ukizidisha na kuwa noma, si nini, pombe sio chai, watu wakizungumza sana. Lakini kwa bwana Pierre, Mr. Konki, Konki Liquid, mama nakufa, umeona hatari fire, imekuwa tofauti kwake.
Konki Liquid, Konki Fire. Yeah.
Makampuni yamemchukulia kama ni faida, umeona, inampa madeal kama unavyosema, amefanya media tour Kenya, kwenye media kibao, umeona, amesafiri.
Kabisa.
Kuna watu mwanangu wameanza, kuna watu wameanza kwa mfano game, umeona, kuna wasanii kibao Bongo hapo wanaimba vizuri, lakini mpaka leo hawajapata ubalozi, umeona. Lakini jamaa kupitia tu ulevi wake, lakini pia unajua bwana, nilichogundua Bongo kwa entertainer, umeona, ukiwa unaburudisha watu tu, watu wakacheka wakafurahi kupitia wewe, lazima maisha yako yaende. Tulishuhudia pia juzi kati hapa mzee wetu yule Dr. Shika alikuja na 900 itapendeza, akapata madil, unajua zile.
Yeah. Itapendeza.
Lakini pia hata huyu kijana Harmorapa watu wanamchukulia kama msanii fulani hivi ambaye hajui kuimba, wengine sijui nini, ana muonekano mbaya, lakini ndio vile kapata deal pia, umeona. Kwa hiyo tunaona sometimes kuna baadhi ya vitu viko tofauti kidogo kwako inakusaidia.
Tafakari umati wa watu ambao wamejaza viatu kwenye makabati yao.
Ni wengi,
Jiulize ni watu wangapi ambao wana struggle, wanapambana kupambana, kujaribu kubadilisha maisha yao lakini inashindikana.
ni wengi sana.
Lakini Pierre ambaye clip moja tu ya kwanza kabisa ambayo ilizagaa huko Instagram
Alikuwa analia pale.
ikampa hatua zaidi ya 100 mbele kusogeza maisha yake.
Alikuwa analia alafu.
Alikuwa na, by the way, alikuwa ni kwenye wali, alikuwa natural unasema. Alikuwa haigizi, unajua zile. Yaani ni kama zari limemtokea. So ni mtu ambaye sio kwamba alikuwa na act kile anachokifanya, hapana. Ila tu bahati mbaya tu walimrecord na watu wakaipeleka Instagram, Instagram ikaenda viral, viral na watu wote sasa wakaanza kumjua Pierre.
Yeah. Yaani mwamba alikunywa pombe gambe zikamzidi, akahisi kama anakufa, yani ndio alipoanzia mama nakufa.
Yeah. Na kufa.
Umeona? Kwa hiyo sasa issue kama ile pale ikatrend sana, na yeye sasa mwisho wa siku ndio kama unavyosema ndio uhalisia wake, yuko vile, yani jamaa sio kama na act, yuko vile. Pierre ni mlevi wa taifa. Alivyoenda Kenya, kama unakumbuka, kuna baadhi ya Wakenya walihisi ni msanii.
Yeah, media za kule zilikuwa zinamuaddress kama msanii kutoka Tanzania.
Msanii. Huku tukamwambia jamani, huyo ni mlevi wa taifa, anawakilisha taifa kwenye ulevi, lakini kupitia ulevi wake wa taifa maisha yanaenda. Umeona?
Pierre anazidi kutoboa siku hadi siku, na mwezi wa 4 atakuwa Texas, Marekani.
Marekani, na sikwambia mtu, hakuna nchi ngumu kwenda kama Marekani.
Imagine. Kama state.
Mzee ni kugumu sana, lakini Pierre kupitia gambe.
As long as tu una issue ya kufanya, lakini kama una issue inawezekana.
Sasa kizazani wewe na wewe sasa uamue kuwa mlevi, yani kwamba tu uamue kumkopi Pierre. Yani Pierre ni maisha yake yalivyo kwa halisia.
Yeah.
Wewe kwa mlevi unafilisika, unajua.
For real. Na nadhani vile vile sasa hivi Pierre akienda whether ni bar au ma clubs huko anakunywa bure kwa sababu yeye ni asset sasa hivi, asset inayotembea.
Yeah. Watu paka naomba selfie mwanangu Pierre.
So imagine sasa Pierre tumeona juzi kapata deal, wale Mamilo wamempa deal endorsement fulani hivi kubwa na nini, na mbali na hayo kuna msururu wa deals nyingi sana ambazo zipo nyuma ya Pierre na zingine zinakuja mbele yake.
Umeona? Wampa deal. Yes.
So unaweza ukaimagine sasa, ndio vile nilikuwa nasema mtu kaokota dodo kwenye mnazi.
Dodo kwenye mnazi au kwenye mpera.
Yeah.
Na hakuna kitu kigumu Chris Kama kuwashawishi Watanzania kutumia kauli zako, misemo yako, unajua zile nini.
Yeah. Yeah.
Tumeshuhudia wasanii mbalimbali wakitumia misemo yake, Mama Nakufa, Konki Fire, Liquid, umeona?
Yeah.
Na hiyo ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nadhani ulevi wake, uhalisia wake umempa faida. Na ukiwa entertainer bongo, ukiwa ni mtu wa kuburudisha yani, watu wakacheka yani vizuri, unatoboa.
Kuchekesha. Yeah. Na ni research ambayo kama unavyoongea ni research ambayo pengine social media ina prove kwamba ukiwa na uwezo huo kwamba wa kuwa na mtaji ama kuweza kuwa na mtaji wa hicho kipaji cha kuwachekesha, cha kuwafanya watu wakapata ile afya ya akili, akili ikafurahi, hivyo kuwapunguzia stress, basi wewe una uhakika sana wa maisha yako kuwa mtelezo kama Kitonga.
Yeah. Ulichokuwa nacho. Yeah. Yeah. Pierre bwana alivunjika mguu yule.
Yeah, ilikuwa jukwani niliona ile.
Kwenye jukwaa anacheza nini akaamua kuruka chini. Mimi alivyotua tu chini yani mguu kavunjika.
Yeah. Vibes zilimzidi.
Na ile pia kamuongezea nini umaarufu yani, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani Pierre ni kwanza jamaa nasikia alikuwa dalali yule.
Alikuwa dalali, lakini kama unakumbuka kwenye interviews za Kenya alivyokuwa akifanya, kuna moja ya media ilimuuliza, na nadhani ni Willy Mtuva alimuuliza kwamba unafanya issue gani Tanzania?
Yeah.
Akasema kwamba mimi nilikuwa najihusisha na uuzaji wa furnitures na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Unajua mwanzoni watu walikuwa hawamuelewi Pierre. Alafu walihisi ni mtu ambaye pia hajielewi, yani ni mlevi ambaye hajielewi.
Yeah.
Yani asubuhi yeye pombe, mchana pombe, usiku pombe, hivyo yani. Lakini ni mtu ambaye analewa, lakini bwana Pierre anajielewa. Na kama unaona pia kupitia WhatsApp vile vimoji vyake vile vina trend sana, picha yake ile ya kucheka hivi.
Yeah.
Yani jamani, mtu fulani ambaye amekuwa star kwa muda mfupi yani. Yeah.
Kuna mtu basi nimecheka jana kwenye comment anasema basi inabidi kwa sababu Pierre anatuwakilisha vyema nje, kama timu ya taifa inashindwa kufanya vizuri basi tuandae timu ya walevi wa taifa.
Yeah, na yeye atakuwa kama kapteni.
Alafu Pierre mzee wa Liquid awe captain wa timu ya taifa. Of course just ni watu wana have fun na nini, so serious. Unajua kuna vitu vinaongelewa just to kuburudisha watu.
Yeah.
Lakini end of the day Pierre anaishi maisha sasa hivi, mambo yanazidi kuwa matamu, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wake, na nadhani familia yake vile vile sasa hivi iko proud na yeye.
Kumbe hakuna ulazima wa kuwa serious kwenye maisha, eh?
Sometimes vitu vinaenda tu kirahisi rahisi kama ndio hivyo, kutokana na wewe mwenyewe utakavyopata mazari au unavyojiposition.
Na maisha yanaenda. Na ukimwangalia Pierre kuanzia afya yake, rangi ya ngozi, anavovaa sasa hivi kabisa kanawiri kwamba jamaa huyu ana hela.
Kanawiri, sasa hivi kanawiri. Oye.
Umeona? Kwa hiyo nadhani vitu kama hizi bia bia hizi zinamfanya Pierre azidi kung'aa.
Pierre kawa brand kubwa, sio kitoto tena.
Wewe ukimwangalia Pierre unahisi anatumia pombe ya aina gani sana sana?
Pombe sasa hizo biashara ya watu mzee, unaweza kupiga promo vinywaji vya watu hapa, au sio?
Au sio? Maana kuna wengine wanasema wao stare yao ni pombe fulani hivi.
So
Umeona? Na hizo
pombe ngumu. Hiyo ni illegal, hairuhusiwi kabisa, weka mbali na watoto na hairuhusiwi.
kabisa usijaribu.
Yeah, so guys, tuambie mtazamo wako ni nini juu ya maisha ya Pierre. Kipi unakipenda kwa Pierre? Kwa sababu naamini Pierre amekuwa ni kipenzi cha Watanzania wengi sana. Na sio tu Watanzania. Kwenye wimbo wa Tetema, miongoni mwa clips ambazo zina trend sana kutokea nje, mataifa ya mbali, wengi wanaimba kile kipande cha ai mama sijui shikidi.
Yeah. Na yani mimi mwenyewe binafsi ambacho nakipenda kwa Pierre, mama nakufa.
Yeah. Chini.
Ai, yani zile swaga zake yani. Ehe. Na of course walevi wengi wao wakilewa wao ni kutukana.
Yeah.
Umeona, mlevi akilewa mwingine labda ni kufanya fujo, kufanya vurugu, lakini bwana Pierre mlevi wa taifa akilewa anakuburudisha. Kuna wengine wakilewa wanapiga ngeli, Kiingereza mwanzo mwisho, ila Pierre yeye mama nakufa, umeona, si nini tabaki kileleni.
Yeah. Mwaga kimombo kama chote. Naku. Yeah.
Kwa hiyo vile vijiswaga vyake ndivyo ambavyo watu wanapenda, na makampuni pia wakaamua kumtumia sasa kupiga hela.
That's right. That's right. So guys, hapo chini kwenye sehemu ya comment tuambie mtazamo wako, kipi unakipenda kutoka Pierre? Na unazungumzaje pengine watu ambao wako na makablasha, wamejaza vitu kwenye makabati, bado hawaendelei, maisha yao yako vile vile. Mtu kama Pierre anazidi kutusua na kusogea kufika mbali. Hii unaitazamaje?
Kwaona washauri wenye vyeti na wao wafuate nyayo za bwana Pierre
Hapana, ile nimemtokea Zari. Kuona wewe wanaweza kaja na wakatoka kwa style nyingine ya.
kwa njia yao. Yeah, of course Pierre yeye yuko real.
Yeah, yuko real act anachokifanya, unajua fake.
Yeah, fake.
So, I say noma sana by the way. Sisi tuna enjoy kwa sababu tumepata mtu ambaye anatuburudisha. Pengine ataendelea kuiwakilisha Tanzania huko katika masuala hayo, sekta ya unywaji, au sio bwana?
Yeah.
So ulevi tunasema ni unywaji, ingawa watu wanamuita mlevi wa taifa sasa hivi.
Kabisa. Itabaki kileleni.
SNS itabaki kuwa juu.
Itabaki kileleni. Itabaki kuwa juu.
Mama.
Nakufa.
Ai. Yo guys, subscribe sasa kwenye channel ya SNS kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Lipaya utamkolea. Ehe! Iyo! Aha, macho ya paka. Hey. Nani? Mama, unasugua na kiliwea, utanchuna ngozi. Niache, naumia.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.